Hello, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Nikisafiri kutoka mkoani Iringa kuja mahali hapa, hapa ni mkoani Mbeya, na niko hapa kwa jambo moja tu. Nimekuja katika siku tatu za urejesho kutana na kongamano ambalo limeandaliwa na Umoja wa Makanisa hapa mkoani Mbeya. Wako hapa siku ya tatu, wako hapa siku tatu, na leo ni siku ya kwanza, wanaanza siku ya leo, alafu mwisho watamaliza siku ya Jumapili. Lakini kwenye moja na mbili kama kawaida, Gospel Kitaa. Leo nimekutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili, yule dada ambaye amefanya vizuri na wimbo wake akimshirikisha mtumishi wa Mungu Boni Mwaitege, lakini pia akimshirikisha mtumishi wa Mungu Anastasia kutoka Kenya. Ameendelea kufanya vizuri, na leo hii katika kupita pita kwangu leo Gospel Kitaa nimekutana naye, kumbe bwana ni moja ya watu ambao wamealikwa kwenye kongamano hili, na niko hapa kwa ajili ya kukusogezea mawili matatu tujue kwamba ni nini kimetokea, nini kimetokea baada ya yeye kudumu siku hii ya leo ya kwanza. Na simu nyingine ni Neema Mwamwaja. Neema Mwamwaja, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nimefurahi kukuona kwa mara nyingine tena tumekutana hapa.
Amina.
Mungu akubariki kwa kweli, unazunguka.
Amen.
Sawa, Neema Mwamwaja, hebu unaweza kuambia watu kwamba uko hapa kwa ajili ya nini? Moja, uko hapa kwa ajili ya nini? Na mbili, nini kimetokea mara baada ya wewe kuwepo hapa? Yaani nikimaanisha uko kwenye kongamano, nini kimetokea mara baada ya wewe kuhudumu?
Asante. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo nikiwa hapa jijini Mbeya na katika huduma hii ya kongamano la vijana linalohusu urejesho.
Okay. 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 Okay.
Nimefurahi sana kwa siku ya kwanza nimehudumu mahali hapa.
Mm.
Kwanza nimeona mwitikio ni mkubwa sana.
Mm. Mm.
Nimepokelewa vizuri sana katika jiji la Mbeya.
Mm.
Kwa kweli nimeona kwamba Mungu ameonekana, amedhihirika kwangu na kwa jiji la Mbeya.
Okay, okay. Okay. Okay, sawa. Sasa hebu tuambie wewe ni mtu ambaye umezunguka sehemu tofauti tofauti, ukienda Kenya, lakini pia ukienda Dar es Salaam, ukifanya collab na watumishi wa Mungu akiwemo mtumishi wa Mungu Boni Mwaitege, Anastasia pamoja na wengine. Umelipokea vipi hili kongamano ambalo limeandaliwa na vijana? Tunaweza tukaona kwamba I think ni season 1, nafikiri ni mara ya kwanza ndo wamefanya, lakini tunaweza tukaona kwa wamefanya kwa ukubwa. Umelipokea vipi ukiwa kama mtu ambaye umezunguka maeneo mengi ikiwa Tanzania na nje ya Tanzania? Umelipokea vipi au mwendelezo wa vijana hawa umeuonaje?
Asante. Kwa kweli nimeona kwamba kuna kitu kinataka kutengenezwa katika nchi ya Tanzania na hususani vijana.
Okay. Okay.
Katika zama hizi utandawazi umekuwa ni mwingi sana na mambo yamekuwa ni mengi sana ambayo yanaendelea katika kizazi hiki.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Lakini pia naona kwamba Mungu pia anataka kufanya kitu kwa kizazi hiki, kwa sababu kumekuwa kunaandaliwa makongamano mazuri kama haya ya kuwafanya vijana kurudi kwenye misingi na kwenye mstari.
Mm. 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 Mm.
Nafikiri kwamba kwa siku hizi tatu mahali hapa Mungu atafanya kitu kikubwa sana kwa hili kongamano la urejesho.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Nafikiri kutakuwa kuna kurejeshwa na kukaa kwenye mstari wa neno la Mungu.
Okay. Sawa, leo kwenye track umeanza na wimbo gani?
Leo kwenye track nimeanza na wimbo wa kidogo kidogo ambao nimefanya na Boni Mwaitege.
Ah, okay, I say Mungu akubariki sana.
Amina.
Okay, bila shaka wewe ni mzaliwa wa hapa Mbeya.
Hapana.
Okay, ni wapi? Ah, Neema Mwamwaja, watu wa Mbeya bwana.
Hapana, mimi sio mzaliwa wa Mbeya ila ni mzaliwa wa Iringa.
Okay. Ah, okay.
Lakini kwa sasa Iringa imegawa.
Jamani, Neema amezaliwa Iringa. Nyinyi mnaofuatilia Mwamwaja. Amezaliwa Iringa, si akamwambia siku nyingine amezaliwa Mbeya. Okay.
Lakini pia Iringa iligawanyika. Asili ni Njombe.
Okay. Okay.
Ndio, lakini Mbeya nimeolewa.
Mm. Mm.
Nimeolewa huku, kwa hiyo jina la Mwamwaja nalitumia kwa sababu nimeolewa Mbeya.
Ah, okay. Ni mme wako.
Mume wangu ni mtu wa Mbeya.
Jamani, Mwamwaja ni mme wake. Hayuko single. Okay, sawa. Fine. So leo ni siku ya kwanza, unazungumzaje leo siku ya kwanza unaizungumziaje? Na watu wamelipokea vipi? Lakini pia na watu wamekupokea vipi?
Yaani kwa kweli siku ya kwanza leo nimeona kuna mwitikio mkubwa kwa sababu nimeona kuna wingi wa watu.
Mm. Mm.
Nadhani kwamba kuna mwendelezo ambao ni mzuri.
Mm.
Kwa siku ya pili nadhani itakuwa ina mambo makubwa zaidi.
Okay. Sawa.
Lakini pia nimepokelewa vizuri. Nimeona kwamba nimepokelewa vizuri sana.
Okay. Sawa, wewe ni mwimbaji ambaye kidogo tunasema umeimprove, si ndio? Bila shaka kuna baadhi ya waimbaji ambao nimeona umeongozana nao ni vijana. Bila shaka nafikiri vijana wako.
Ndio.
Hebu nawaambia nini ili waweze kufika mahali at least pale ambako wewe umefika?
Asante. Nataka niwaambie vijana nilioongozana nao na vijana wengine kwamba tunatakiwa kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana na tutafanikiwa na tutafika mbali.
Okay. Okay. Neno moja kwa pastor mahali hapa.
Pasta mahali hapa kwa kweli nimeona yuko katika kiwango, yuko katika kiwango na nadhani kwa siku hizi tatu tutatoka vizuri sana.
Neno moja kwa mwenyekiti wa kamati ya vijana ambaye ndo ameliandaa tukio hili, unamwambia nini?
Namwambia kwamba amefanya kwanza vizuri sana. Maono yake ni makubwa na nadhani kwamba mitazamo alionayo asiishie hapo, aongeze zaidi.
Okay. Okay.
Nadhani kwamba kutakuwa kuna kitu ambacho kitatengenezeka ambacho ni kizuri sana kwenye huu mfumo ambao ameanza nao.
Okay. Watu wanataka kumuona mwenyekiti wa vijana ambaye ndo ameandaa. Nafikiri tutafuteni mwenyekiti. Where is mwenyekiti? Mwenyekiti. Mwenyekiti njoo bwana, watu wanataka kuona mwenyekiti. Bwana, kumbuka hili ni kongamano la vijana. Kwa hiyo hata mwenyekiti naye pia ni kijana. Unaweza kuona ni damu changa, lakini bwana huyu jamaa huyu ni mtu ambaye yuko very mmoja sasa nafikiri sawa, mmoja unaweza kaenda. Sawa. Sasa mwenyekiti,
Naam.
watu wanataka kujua kwamba wewe kama mwenyekiti wa vijana Umoja wa Makanisa ya Mbeya, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Target yako ni nini mpaka unaandaa tukio kama hili? Lakini pia tumeona kwamba ukileta waimbaji wakubwa ambao wanafanya vizuri, kuna baadhi ya waimbaji ambao niliwaona hapa, nafikiri tutapata nao pia interview, lakini pia akiwemo Mwamwaja ambaye binafsi pia ninamshuhudia akifanya nje, nikiwa Kenya, akifanya na Boni Mwaitege, akifanya na Anastasia, so tunaona anafanya kubwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Target yako ni nini? Tunaona kabisa ni kwa mara ya kwanza, lakini umeanza na waimbaji wakubwa.
Ndiyo.
Hii inaashiria nini ulimwengu wa roho?
Kiufupi niseme kwamba mimi binafsi maisha yangu, ujana wangu nimejitoa kumtumikia Mungu katika sehemu zote, yani dunia nzima. Huduma hii inaitwa GoProw, yani Gospel Prayer and Worship International, ambayo inajumuisha vijana wote, yani tuseme duniani, ambao wapo katika makanisa ya Kipentekoste.
Okay.
Kwa na malengo yetu makubwa ni kumtumikia Mungu au kulitangaza jina la Yesu Kristo kupita kawaida vijijini, mjini. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi kama GoProw ambao ni vijana ni kuandaa masemina katika makanisa kwanza yasiyojiweza, mikutano kwa wale wachungaji wasiojiweza, kwenda kufikisha injili mahali ambapo hapakustahili au sehemu ambao hawamfahamu Mungu kabisa, katika mazingira magumu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo target yetu kubwa ni kumtangaza Kristo katika mazingira ambayo yameshindikana na ambayo hayajashindikana.
I say, na okay, sawa. Mahali hapa wewe mbali na mwenyekiti wa vijana wa Umoja wa Makanisa, wewe ni una nafasi ipi kanisani?
Mimi kanisani sio kitu, ni mshirika wa kawaida.
Okay. Okay.
Yani mshirika tu.
Okay. Bwana, jina lako?
Naitwa Evi Nkana JR Jua.
Bwana, moja ya vitu ambavyo nimevipata hapa au moja ya maajabu ambayo nimekutana nayo leo hapa bwana, nikukutana na mwenyekiti wa vijana ambaye naye pia ni kijana lakini anamwaga madini, hauwezi ukaamini. I say Mungu akubariki sana na God bless you.